Kijana, mimi sio rika yako.
Pia mwenyewe.
Oh, shika confirm.
Si lazima ukuwe rika yangu ndo nikwambie.
Na amjui logbook
Tulia na yeye.
Acha niwaambie.
zenyu? Amjui hata logbook za Kenya?
No, wewe, I can't trust you because I don't even know you in the first place.
Kama iko sawa hizi ongea.
It is not a must you know me.
Kama iko sawa hizi ongea, lakini kama iko sawa
Lazima tukujue ndo tujue jina gani kwa hapo ndo tujue kama ni hiyo logbook.
Tulia tu Frank. Frank tulia tu.
ataongea.
Mimi ndio niko na watoto nyumbani.
Na mimi ndio nimezaa watoto wawili, wameenda kutembelea watu wa kina Akinyi kwao.
Kajenga wewe.
No.
You are very stupid
Oh.
Ndugu yangu, hii shida yako
young man.
Sasa hao watoto wawili wewe unajua wako kwa wazazi wa
itatuletea shida kwa familia.
Wako kwa kina Akinyi.
kina Akinyi. Kumbe wako kwa huyu.
So kwa kina Akinyi ndio kwangu.
Unaona sema wako kwao. Kwako.
Au ni watoto wangu. Yaani hata huwezi angalia hata sura. Hebu angalia hii sura na mtoto wa kwanza. Huoni sura yangu kwa hao watoto? She's been coming home.
Haya sawa basi. So ile siku yenye huyu alikuja one week kwa hiyo nyumba, huyu alikuwa wapi? Anananga wapi?
Mwangi hakuwa, babangu hakuwa, juu unajua yeye travel juu ya kazi and such, so yeye hakuwa.
Oh.
So mimi ndo nilikuwa.
Eh. So aleta huyu akakwambia ni brother yake.
Alikuja tu akaniambia brother. Sasa mimi nilikuwa nashangaa brother tena mnaenda kwa room kuongea.
Aya ni sawa.
Hii time yote unaweza acha nilale na mamangu. Na uniambie anything.
Wakati alikuwa anakutumia pesa ulikuwa unaniambia anything?
Bro. Ah bro, wacha mambo mingi.
And yet you came with people here wanna to record, seriously. Juu ya kuniambia hii ujinga. So this was your plan, right?
So hii kulala na yeye, huyu hakukuwa anajua. Yaani huyu unajua kama umelala na yeye hiyo time alikuja Kenya.
Hata mimi sikujua amelala na yeye. Si nilikwambia si umesikia amesema alikuja one week. Hawakuniambia, mimi nilishtukia tu ameenda. So mimi sikujua amefanya nini.
Bro, acha kulia bro.
Unaona?
So
So is that why uko furious na mimi?
Wewe wakati ulikuja hiyo one week uliniambia?
Was it a must I tell you?
Uliniambia?
Are you my husband or something?
Sasa basi usinilaumu kwa sababu ulikula kijana wako.
No, I have to blame you.
Huwezi ni blame.
ni sawa Naomi, umesema unaitwa Naomi.
Lazima nikulaumu.
Ni tamaa zako zilikufanya ukalala na mtoto
Sasa fanya hivi Naomi.
Rasha.
wako.
Hello hello guys, maza welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kinyo tunafanya guys. Maza guys, unajua mnakumbuka ile siku George alienda akiwa bubu, akaambiwa mpaka ile siku ataleta logbook ndio ataanza kuongea. So leo nimepigiwa simu na huyu ni best yake, na kwanza nataka nimjue jina yake alafu tusikie anasemaje juu nimeona kuna bahasha hapa hivi, sijui kama amekuja na hiyo logbook, anataka best yake aanze kuongea. So kwaje bro?
Niko poa.
Uko poa?
Yeah.
Kwa majina unaitwa?
Naitwa James.
Unaitwa James.
Yeah.
Oh, sawa. Kwaje?
Mimi niko poa, nashukuru Mungu.
Eh. Eh.
Niko salama leo.
Eh. Haya basi poa. Huyu unajua tumsalimia ama bado haongei?
Wewe
Ameletwa tu.
Msafiree kitu kidogo.
unajua
Eh?
Ati George alifanywa bubu.
Eh.
Aongei?
Haongei, si unaona haongei? Eh?
Sikuwa najua.
Eh.
Kumbe alifanywa bubu.
Eh, mpaka arudishe logbook.
Ah, yeye ni mzuri sana.
So kwaje?
Niko sawa, nashukuru.
Mm. Daktari mama.
Niko salama.
Uko salama kabisa?
Yes.
Mm.
Ndio.
Sasa unajua venye ulikuwa umesema na nimetafutwa. So kazi yako ni kama iko sawa.
Unajua napendanga nikipeana warning, napeana warning ambayo mtu anashughulikia kabisa kabisa.
Mm. Mm.
Unajua kuna mtu unaweza pea warning anaenda anaanza kucheza mchezo, lakini huyo lazima angenitafuta.
Mm. Mm.
Na mimi pia nikasema siku ambayo ataleta lazima nikuwe hapo.
Mm.
Yes.
So amefanya vizuri. So huyu ndio best yake, ndiye alinipigia simu akaniambia uko wapi, kuna kitu nataka niwapee.
Okay.
So bro, kwani kulikuwaje?
Sasa huyu
Mm. Mm.
daktari wewe ndio uliweka rafiki yangu bubu.
Mm.
Unajua mimi napeananga maagizo na ukishafuata kila kitu inakuwa sawa. So kama mnajua chenye alifanya akakuwa bubu na mmezingatia ambacho nilikuwa nimewaeleza, hamna shida, ataongea tu saa hii. Lakini kama hamjazingatia pia, hata kama ni miaka 2 atazidi tu
Sasa acha tu nikuulize.
Mm.
Hii ni logbook ya almost 1 point something million. Ulilipa pesa ngapi ndio ugeuze mwenzako, mwanadamu mwenzako bubu?
Sasa wewe uko hapa kunipatia logbook kama kuanza kuongelesha daktari vibaya?
Ndio mimi nashangaa umekuja na maswali hata jina hajatuambia, hata tujajua ni nani. Yeye amekuja ashaanza maswali.
Bro, sikiza.
So ukuje utuambie nini imekuleta hapa kwanza.
Mimi sijakuja ili mnijue. Mimi nimekuja ili nisaidie huyu kijana. This is my friend.
Umsaidia na nini exactly? Then do whatever you need to do.
Kwa sababu hii kitu haijaibwa, haijaibwa.
Kuna kitu moja James hajajua. James, unajua huyu ni rafiki yako na mimi yeye ni ndugu yangu. Lakini najua ako na ujinga mingi sana ile wewe hujui.
We ndio mjinga. Kwa sababu sikiza, sikiza.
Usijaribu kunionyesha kidole. James, wewe ndio umeharibu huyu mtu. Huyu mtu hata naomba azidi kukaa hivi mpaka sijui siku gani.
Unajua habari ya umesema unaitwa nani? Umesema unaitwa James.
Ndio uniweke kwa mtungi. Nikupatie jina yangu ndio uniweke kwa mtungi.
Seriously, sasa wewe ukimwangalia anakaa kufanya uchawi surely.
Sasa mi napenda
Mtu anageuza watu bubu, sio ni mchawi.
No, he's just doing his
so
Daktari gani?
job.
unajua mimi napenda mtu afuate masharti yenye nasema.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nasimamia haki.
Mm.
Na hiyo logbook ambayo imeitishwa si yake. Sawa sawa.
Ni sawa, ndio hii iko hapa.
Hata ukiangalia kwa majina sio yake.
Mm. Mm.
So kitu ambacho nimefurahia mpaka umbe umejileta, umebeba, unaongelea logbook na amebeba.
Mm. Mm.
Sasa angekuwa ameshanipatia mambo, ningekuwa nishaunda maneno.
Mm. Mm.
Ndugu yake angekuwa, hiyo brother, rafiki yake angekuwa ameshaanza kuongea, tungekuwa tunaongelea story nyingine.
Mm.
So ukianza kuniuliza maswali unachelewesha mambo.
Mm.
Haya, sawa, ndio hii.
Alafu ujue pia mimi ni mtu
Ndio hii mfanya nini?
Mm.
Logbook ndio hii bro.
Mm.
Ndio hii logbook.
Hata hujapeana logbook utaanza kutusi watu.
Umeona? Kijana, mimi sio rika yako.
Pia mwenyewe, pia mwenyewe.
Oh, shika confirm.
Si lazima ukuwe rika yangu ndo tukwambie.
Confirm.
Rahisi tu hivyo, rahisi tu hivyo.
Haya, aanze kuongea.
Hii tunajuaje ni hiyo gari juu sasa jina hebu
Hebu leta, leta, leta.
Lakini si I thought they were supposed to come zote. Mbona umeleta moja?
Unajua mtoto yangu mimi nafanyanga step by step. Alafu unajua mimi nikifanya kazi kila kitu iko na sababu.
Yeah.
Hata huku kuja lazima ipi iko na sababu, lakini itajitokeza tu, usikuwe na wasiwasi.
Okay.
Alafu mimi naenda step by step. So hii imepatikana. Nataka nikimbia mahali sasa kuna mtu pia amewekewa sumu na anaweza, unajua kushughulikia uhai ni vizuri kuliko kushughulikia mali.
Mm.
Mali inaweza potea na irudi.
Mm.
Lakini uhai ikipotea hii inakuanga ngumu kurudisha.
Okay.
So nilikuwa nakuja kwanza nishuhudie logbook imerudi.
Hebu
Wacha nimalize.
Na hii ndio yenyewe ama amenichezea?
wewe tafadhali.
Mm.
Ni logbook mlikuwa mnataka story mingi muache. Wekeni huyu kijana wangu.
Nilikuwa nimeshughulikia logbook irudi.
Daktari, hii ni ya ukweli ama ni mchezo?
Iko sawa hii.
Mm. Ndio utaongea
Kwani
Kama iko sawa,
naye tu.
hamjui logbook zenyu?
acha niwaambie.
Au hamjui hata logbook za Kenya?
No, wewe, I can't trust you because I don't even know in the first place.
Kama iko sawa hizi ongea.
It is not a must you know me.
Kama iko sawa hizi ongea, lakini kama iko sawa
lazima tukujue ndo tujue jina gani kwa hapo ndo tujue kama ni hiyo logbook.
Tulia tu Frank. Frank tulia tu.
ataongea.
Mm.
So ako na sababu gani amekuja hapa? Kwa sababu I'm very sure kati nimefanya mambo yangu, lazima kuna mahali imeshika Bure sijileta hapa bure bure.
Mm.
Sawa sawa. Lakini kitu ya maana imepatikana, wacha niende nishughulikie mtu mahali.
Okay.
Nitarudi, hizo zingine zitaendelea. Sawa sawa.
Ni sawa, asante. Daktari, thank you so much.
We, tafadhali, hebu shughulikia huyu.
Mm.
George.
Usimsalimie, we fanya mambo yako.
Na si upeane mkono kama unataka kusaidika wewe.
Na si umwache hivyo basi.
George.
Mm.
Ni nini? Kwa unafikiria atakumeza?
Haya, msalimie basi kama hiyo ndio nini.
Mm.
Napenda mtu akipata masharti.
Mm. Sawa. Mm.
Mtoto wangu.
Unaongea?
Eh, eh, eh.
Eh? Hebu sema, hebu sema. Ah.
Ah.
Msafiree.
Unajua huyu?
Wacha nikimbia mahali kuna mtu
Kidogo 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 tu.
Ngoja, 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 ngoja.
Ana confirm, nataka confirm.
Hebu unajua huyu?
Asante sana daktari.
Ngoja daktari, unajua huyu?
Eh, eh. Huyu ni ndugu yangu.
Sawa.
Kwani alikuwa bubu ama ni akili alikuwa amepoteza?
George, sikiza, sikiza na usikize vizuri.
Si alikuwa bubu?
Sikiza na usikize vizuri.
Si akili alikuwa amepoteza?
Mm.
Kama hao ndio marafiki huko nao, mi naomba daktari bado aendelee. Ukae vile ulikuwa umekaa.
Wewe.
Wewe usijaribu kunionyesha kidole, mi si rika yako.
Huyu ni ndugu yako unataka kuwe bubu. Wewe ni mtu aina gani?
Na wewe ni rafiki yako. Unajua zile vitu amenifanyia wewe?
Mimi hiyo sijui.
Wewe hujui.
Hiyo ni yenyu na yeye.
Funga mdomo.
Unanisikiza?
Nakwambia ndugu yangu anakuanga na mdomo huyu.
Yaani wewe umefunguliwa tu saizi na ushaanza mdomo.
Na umeanza mdomo imekuwa mrefu.
Wewe si ulikuwa unataka logbook?
Si ulikuwa unaongea hapa sijui kama mtu
Wewe si ulikuwa unataka
Hadi
ameweka kwa
logbook?
sauti imekuja hapa.
ati, hata una haya.
Si uwe mpole kabla ufanyiwe kitu ingine wasi.
Sasa tulieni tu basi. So daktari amesema anataka kuenda, ndio hiyo mambo mengine. So kusema huyu ako na sababu mbona alikuja hapa.
Sasa unajua mimi nikifanya kazi inashikanga, inafuata
Mimi mambo yako haiwezi nishika.
Mm.
mizizi, inashika mizizi kabisa.
Mm.
Mimi vitu zako haziwezi nishika.
Hata kama
Mm.
Haya ni sawa, haziwezi tulia, kwa mpole.
uko wapi, hata kama uko wapi inashika kila mahali. So wacha mimi niende, mtanipigia simu, lakini
Mm. Mm. Mm.
Ni sawa.
mambo yako sijamaliza bado. So unajua kuna mambo mbili tatu imebaki, na tunaenda step by step.
Ni sawa daktari.
At least tumepata hii title deed ilikuja na vitu zingine bado zinakuja.
Ni sawa daktari, nimeshukuru sana.
Wacha niende ni ukwe mahali uzima na itaongea.
Okay.
Sawa sawa.
Ni sawa daktari, Mungu
Mm.
So iko ako na sababu.
akubariki sana.
Ndio maana hata ufungui macho.
Sawa sawa.
Mm.
Umefunga na kofia.
Wewe unataka kumuona ufanye nini?
Taonana.
What's your problem?
Dai Naomi.
You're very personal. Thank you so much daktari, tutazidi kuongea.
Safi.
Mm.
Utanipigia simu.
Nitakupigia.
Haya.
Mm.
Haya. So mi nimefurahi, finally nimepata logbook moja.
Mm.
So I'm still waiting for the rest.
Mm.
Kwa sababu wanajua if they don't bring, they know what will happen next.
Mm. Aya, so hata sijaangalia jina. So Frank, huyu ni nani kwako? Huyu ni nani bro?
Si ni rafiki yangu.
So ndipo ulikuwa umeificha?
Yes.
Wewe shida yako ni nini? Si ulikuwa
Au kama bro.
No, si ulikuwa umeificha hapo.
unataka logbook. Kwani kama hata majibu
Ukajiona sugu sana.
Tulia tu, tulieni tu hivyo.
shida zile.
Bro, au kama una hii logbook. Mbona alikupea?
Mimi na run taxi na mimi na manage taxis na niko na magari sio tu moja. Sasa venye aliona nafanya biashara smart, ni best yangu akaniambia juu yeye ana hiyo experience ya kuweza ku manage hizo mataxi, ndio akanipatia logbook yake, akaniambia hiyo logbook yake niendelee kufanyia kazi.
Magari ni zako. Hizo magari uko nazo ni zako.
Hata usiwajibu, achana na huyu. Unauliza swali
No, we need to know, we need answers.
So magari, mtu anaweza kuwa na magari zenye sio zake hii Kenya.
No, how sure are we? Kwa sababu kama hii kwa yako, so hizo zingine tuko sure je ni
Ndio maana mimi logbooks ambazo niko nazo
Gari
No, wewe unahitaji kuchunguzwa wewe, mke wako.
ni za mke wangu.
mke wako ni nani?
So your wife, unataka kusema your wife ndiye alikuwa mpaka ameiba mpaka hii, si ndio?
Sikiza, mimi niko na bibi. Unanisikiza? Na bibi yangu alienda kufanya kazi na tukakusanya pesa tukanunua hizi magari na tunafanya nazo taxi.
Wewe ulikusanya pesa ama bibi yako alikusanya pesa kununua magari? Sikuelewi.
Mimi sitaki kuongea na vijana ndogo ndogo mimi.
hata usimjibu.
So can I meet with your wife?
Huyu kijana ni mjinga.
Sisi ndo wenye mali, vijana, sisi ndo wenye mali.
Nyinyi si mali gani ulikuwa unapea baba yako?
Wewe mali yako iko hapa gani unaongea? Kuna mali yako hapa?
Wewe wacha kuongea. Wacha kuongea hapa.
Wenye mali ndio kwa maana tunaongea.
Mali ya mama yako ndio unatupia mdomo, hata si
Wewe usiongee
Na kwa nini yako?
yako.
hapa.
Ai.
George tu.
Si unajua mimi ndio nimelea wewe na unatoa mdomo mrefu
Ndugu yangu usiniongeleshe.
Ah, wewe ni
hapa.
Ndugu yangu.
nini?
Tulia.
Daktari aitwe tena urudi mahali ulikuwa.
Mimi sijui mbona umenisimamisha.
Hii mdomo yako mrefu acha.
Sijui mbona umenisimamisha
Na huyu
Wacha.
na hii hata sijui niite aje.
na we bro, na nikikuja kwa nyumba sijai kutana na huyu.
Hawezi kutana na huyu, unaona
Si
Wana unakutana
vile anakaa.
anasema alikulea.
Amelea nani?
unakuja kukutana na nani?
Huyu anaweza nilea.
Tulia.
Hii unajua huyu jamaa akikuja hapa Nairobi alikuwa anakaa namna gani? Wewe umepata kama ako hivi. Na hiyo gari ulikuwa umeenda kuficha huko. Mimi najua tabia zako.
So
Kama sio daktari, hiyo kitu wa Mungu aiona. Huyu ninamjua. Na ukiona huyu anakaa hivi hata rafiki yake ni kama yetu.
We, let me ask you, wewe mwanaume, sijui unaitwa James.
We, don't install salt.
Haitwi mwanaume huyu.
We, shut up. I'm not talking to you, sawa?
Kuwa na heshima bana. Huyu si Mwangi.
I'm not talking to you, nyamaza. Nikuulize, umesema bibi yako ndiye ana own hizi biashara, ndiye alienda kusanya do.
Yeah.
So where is your wife right now? Because I need to question that person.
Wewe unataka nini kujua?
bro,
I need to know.
Unashughulika nini na bibi yake?
sawa.
Kwa sababu hizo zingine sijui ziko wapi.
Bibi yake anakuhusu aje? Bibi yake anakuhusu na nini?
Tulia tu, tulia tu.
I need to know. Si amesema yeye ndo alileta hizi vitu zote.
Hebu ngoja kwanza.
So
Bibi yake anakuhusu na nini?
Unajua huyu James mimi namjua.
amesema bibi yake ndo alimpatia hii, si ndio?
Mama, hebu ngoja kwanza kidogo.
Bibi yangu.
Kama bibi yake alimpatia.
Ngoja.
No, if your wife ndo
Sikiza.
Ngoja kwanza nikwambie mama.
alikuletea hii, bibi yako ako wapi nimjue?
We Naomi tulia. Huyu amesema anajua huyu. Unasema aje bro?
Unajua huyu James kama nikumbuki, lakini James mimi nakujua. Kuna wiki fulani ulikujanga kwetu, ukakaa kwetu. Mimi nakujua, unajua nakuangalia hapa unajifanya ni kama hujui na mimi nakujua.
We sikiza. Kwenyu gani? Mimi penye nimewahi kuwa na penye nilikuwa hiyo wiki wenye unasema nilikuwa penye bibi yangu anafanya kazi. Unanisikiza?
Bibi yako mgani anafanya kazi hapo?
Wapi huko?
Hapo ni kwetu.
Sasa nyinyi ni nini
Sio ndio place anafanya kazi, kwani unataka nikwambie wapi?
Bibi yako mgani alikuwa hapo anafanya kazi? Hakuna bibi yako hapo alikuwa anafanya kazi.
wewe kwani unataka bibi yake?
Tulia.
Akinyi ni bibi yangu.
Akinyi ni bibi ya nani?
Akinyi ni bibi yangu.
Amekuwa bibi yako all of a sudden.
We uko na ugonjwa fulani, una akili yako wewe inakuacha saa ingine.
Ngoja, which Akinyi kwanza? Akinyi mwenye amenilelea mtoto.
Wewe sasa
Unaongea Kinyi gani?
Wewe James. Ngoja
Kwa sababu
nyinyi shida yenu nini?
wewe, Akinyi mwenye amelea mtoto wangu ama Akinyi mgani?
Akinyi ni mke wangu.
Huyo kama alilea huyu basi alikuwa anafanya kazi hapo na alikuwa analipwa kutoka ng'ambo na mwenye nyumba.
Seriously. So my house alikuwa anafanya kazi
Nanisikiza?
Mko
kwa nyumba yangu.
Huh?
na watoto na yeye?
Yeah, we have two kids.
Kichwa?
Uko na hao watoto wako wapi?
Nice.
Mimi niko na wao, naishi na wao na
Si alisema amepeleka watoto ushago.
Tulia, tulia wewe, tulia. Wewe unaishi na watoto?
mimi ndio naishi na watoto. Alafu wakati anakuja anatutumia kitu ya kukula. Mimi aliniwacha tu ni linde watoto na akanunua magari. Sasa tunafanya kazi ya taxi.
Bro, sikiza, wewe unajua huyu?
Ndugu yangu unaona? Huyu ni rafiki yangu.
Na si unasikia yeye ni bwana ya Akinyi ama huko unajua?
Hai, hiyo mimi sikuwa najua. Mimi nilikuwa najua
Si unajua huna Akinyi vile walikuwa.
Bro, kwani nikikuja hata home
but huku niambia Kinyi ni bibi yako.
si tulikutania huko, si tulijuania?
Mimi nilijua mnajuana na Kinyi lakini sikujua ni hivyo.
Kwani wewe ulikuwa unajua Akinyi ni nani kwangu?
Hapa kuna wagonjwa tupu. Hao wote wawili ni wagonjwa.
Unaongea na unasahau.
Mnasema nini?
Hebu tulia tu tufuatilie pole pole. Kuna kitu nataka nielewe.
Mimi sielewi.
Ah.
Sielewi kabisa.
Hiyo nyumba yenye ulikuwa unaenda kusalimia huyo bibi yako huko ni mansion?
Yeah, it's a big house. Ni nyumba kubwa, nyumba ya matajiri.
Lakini mbona huku niambia Kinyi ni bibi yako? Unajua mimi sikuwa
George, tulia.
Sasa
najua ni bibi yako.
Wait,
haukuniuliza bro,
So,
James, let me ask you.
haukuniuliza.
James, your wife alikuambia mahali penye ulienda kutembea kwa hiyo mansion that alikuwa anafanya kazi huko as who?
Aliniambia mwenye nyumba alitoka,
So hiyo mali yote yenye alikuwa anakuletea, alikuwa anakuambia nani anampatia akili kwa kuangalia nyumba.
alikuwa analipwa kutoka nje na dollars. Si unajua dollars,
Ah, kwani analipwa pesa ngapi hiyo kuangalia hiyo nyumba?
dollars ya dollars ukisikiza wewe usinitusi juu
Na wewe na akili yako ndogo ukaona ni kama ni ukweli.
Tulia.
No, I'll tell you that.
sikujui.
I'll tell you that.
Usinitusi juu sikujui.
That is the fact of the I don't know you.
I don't know you.
I don't.
Mimi sikujui na usinitusi.
Okay, fine. You don't know me. I don't know you. But the fact is, your wife anaweza fanya aje kazi ya kuangalia nyumba, akuletee gari? You don't even question that person.
Mimi kwani si alikuwa anafanya kazi?
Si aliambiwa wanaenda kufanya kazi. Hivyo ndo aliambiwa.
So hiyo kazi kwani analipwa pesa, analipwa half a million, 1 million.
Mimi sitaki kujua kwa sababu kama angekuwa naiba si ningeshaambiwa hata na polisi wangeshaanza kumtafuta.
And now I'm telling you basi aliiba.
Aliiba wapi?
Ngoja.
From me.
Ngoja, ngoja kidogo.
Ngoja.
Aliiba wapi?
Ngoja kidogo.
Ngoja tufuatilie tu pole pole. Si ndio? Haya.
Huyu James, unajua huyo mama unanyoshia nyoshia vidole hapo ni mke wangu huyu, unajua?
Ah.
Na nasikia ukimtupia ati you don't know.
Wewe, I'm not your wife.
Unataka kumjua namna gani wewe?
Tuheshimiane. Ati bibi yako mgani?
Ati mke wako?
Huyu.
Wachana, huyu ndugu yangu anakuanga hivyo.
Wewe usiongee.
Kuna kitu ikuangi sawa.
Wewe usiongee, nilikuambia mahali naongea unanyamaza.
Mzae, mzae, tulia, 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 tulia tu.
Unanipigia kelele bana.
Sawa? Sasa nataka niulize hivi. Haya, hiyo nyumba mali ya Akinyi alikuwa anakaa, wewe ulikuwa unajua anafanya kazi hapo, si ndio?
Mimi alikuwa anafanya kazi na hata wakati mwingine venye huyu jamaa sijui anaitwa nani
Eh. Frank.
Huyu ni kijana yangu, si huyu jamaa.
ama kama huyo ndio
Si anajifanya sasa anijui na aliniona huko.
ni sawa kama nilikuona huko
Macho alikuwa amefunga na kukula ugali, hakuna kitu alikuwa anaona.
mzee.
Mnakula mali yangu hapa, hata unajua nyumba ilikuwa ya nani?
Hawa wanakuanga hivyo. Ni wamama tu, unasikia mdomo wanatupiana.
Oya,
Wewe nyamaza.
Wanaume, hawa si wanaume.
George, wacha matusi bro. Tulia.
Sasa
Wewe unajua sasa
Tulia.
wanajibu swali wajaulizwa.
logbook imeenda ndio umepata kamdomo.
We bro, si mimi nimeleta logbook yenye mlikuwa mnataka juu best yangu aongee.
Ndio nataka
Si muniache mimi niende basi.
Sasa maswali mingi ni za nini?
tulia tu bro.
Muniache mimi niende.
Sawa?
Unakimbia unaenda wapi?
Kuna kitu elewi hapa.
Mbona una haraka?
Kuna kitu elewi hapa kwanza, sawa? Hii nyumba mahali ulikuwa unaenda kusalimia Akinyi. Ulipatanga huyu huko?
Huyu sijaimpata hata simjui, namjulia hapa ananipigia mdomo hapa.
Wewe ni mgonjwa.
Huyu
Haya, ni sawa. Sawa mzae. Haya bro, hiyo siku yenye huyu alikuja kwa hiyo nyumba, wewe ulikuwa unajua ni nani?
Alikuwa Akinyi alisema ni brother yake.
So akikuja huko huyu hakukuwa?
Hakukuwa.
ati Akinyi alisema ati brother yake.
Babangu alikuwa ametoka. Akinyi alituambia huyu ni brother yake.
Brother anazaanga na mtu. Mimi niko na watoto wawili na Akinyi.
Si ndio? Sasa mimi ningejuaje mmezana eh? Mimi sina kuambia kenye niliambiwa.
So mzae, watoto wawili wale watoto si wako?
Nakwambianga ndugu yangu hana nguvu. Unaona sasa maibu unaleta kwa familia yetu.
Hapa kuna tuko na wagonjwa wangapi hapa? Wawili. Mmoja ako critical, mwingine ndio anaanza anza.
Hata wewe ni mgonjwa.
Hata ukichunguza unaweza pata hata huyu mwenye anatupa mdomo si wake, lakini hiyo mdomo ni yake tu.
Wewe nini?
Mimi si lazima nikuwe wake.
Wewe, I'm sure of what I'm saying.
Ah, mam, hebu ngoja.
Usinijaribu wewe.
Mimi si lazima nikuwe wake. Unasikia? Mimi hata sitaki kuwa wake.
Juu umeona kuna pesa huko.
Tulia kwanza bro. Unajua kuna
Hebu nataka kuelewa
Kwani yeye alikuwa huyo alikuwa ananyemelea nini?
tulia tu hapa.
hebu ngoja, nataka kuelewa kitu hapa.
Sasa hizi na uko na mdomo kubwa hivyo.
Nataka kuelewa kitu hapa hawa. So wewe na Akinyi, sikiza, wacha umejua.
Si wewe, sema. Na wacha kuninyoshea kidole, mimi ni kijana kama ati wewe.
Sikiza. Sikiza, wacha nikuambie, hakuna kitu naweza nifanya.
Unaniongelesha na adabu.
Tulia.
Hakuna kitu naweza nifanya.
Hakuna mambo ya kufanya kitu hapa. Mimi najua wewe ni mgonjwa.
Hakuna kitu naweza nifanya.
Sasa hakuna kitu naweza kufanya sababu mimi huwa
Sasa kati yangu na wewe nani mgonjwa?
Ndugu yangu, unatukana watu wengine mgonjwa.
wewe si ni mgonjwa number 1, huyu ni number 2. Ndio maana nyinyi ni marafiki.
Tulia.
Hebu nataka kujua kitu.
Tulia.
Wewe na Akinyi mna uhusiano gani?
Oh. Si nimekuambia wewe ni mgonjwa. Lakini ni mke wangu.
Ati mke wako?
Oh.
Mtu ambaye nimempeleka mpaka mali kwao. Wewe umewahi enda kwa kina Akinyi? Unajua kwao?
Kwani hiyo nyumba unakaa ni ya nani?
Nyumba gani?
Hiyo ulikuwa unaenda kutembelea ati ni ya sister yako hiyo. Ulikuwa unajua mwenyewe? Unapeleka mali na hata hujui nini inaendelea. Akinyi ni bibi yangu, tuko na watoto wangapi?
Mimi niko kwangu nyumbani, hata nimejenga mansion kama tu hiyo nyumba.
Wawili. Mimi Akinyi tuko na watoto wangapi?
Na kwa bidii ya bibi yangu ambaye alikuwa anafanya kazi. So
Bibi yako ama bibi yetu? Mimi nimesikia sasa wewe ni bwana yake. Kwa hivyo ujue ni bibi yetu.
Sinakwambia ndugu yangu ni mgonjwa.
Mzee,
Ndugu yangu ni mgonjwa.
Hey.
Sasa
mimi ndio niko na watoto nyumbani.
Na mimi ndio nimezaa watoto wawili, wameenda kutembelea watu wa kina Akinyi kwao.
Kajenga wewe.
No.
You are very stupid
Oh.
Ndugu yangu, hii shida yako
young man.
Oh.
sasa hao watoto wawili wewe unajua wako kwa watoto wazazi wa
itatuletea shida kwa familia.
Wako kwa kina Akinyi.
kina Akinyi. Kumbe wako kwa huyu.
So kwa kina Akinyi ndio kwangu.
Unaona sema wako kwao. Kwako.
Au ni watoto wangu. Yaani hata huwezi angalia hata sura. Hebu angalia hii sura na mtoto wa kwanza. Huoni sura yangu kwa hao watoto?
Kwani mimi ni kamera, kazi yangu ni ya kuangalia watu kama wanafanana ama wafanani.
Lakini ni ukweli, kuna venye wakufananangi ndugu yangu.
Wewe wacha kutoa mdomo hapa.
Si ni ukweli?
Wanafanana namna gani?
Angalia watoto na uangalie hata.
Unataka huyu ambiwe vile tabia zako?
Ndugu yangu, tunasema
Wewe
Turudi hapo nyuma kidogo.
tu ukweli.
mzae, tulia.
Tunasema tu ukweli ndugu yangu.
Wale watoto wawili ni wako.
Ni
Wako wapi?
Na wewe ni wako.
Wako kwa kina Akinyi nyumbani.
Okay, birth certificate imeandikwa na hata umewahi angalia hata birth certificate zao.
Kwani kitu ya muhimu ni mtoto ama ni karatasi ya birth certificate?
Hey, ndugu yangu.
Tajinga wewe.
Angalia hii mtu.
Yaani huu ni Akinyi mnapigania hivi. Huu Akinyi mmoja mwenye tunajua ndo hao wanapigania hivi.
Hii familia ina vituko jamani.
Eh?
He?
So bro, wewe hujui Akinyi ameolewa?
Mimi najua kwani si huwa naenda kumtembelea penye anafanyia kazi.
So unaenda kumtembelea aujui ako
Ana time
Na
married.
huyo hayuko.
hata huwa anakuja nyumbani. Mimi niko nyumbani. By the way, hata tulijenga juzi. We have a very big mansion.
Uje uliza hata mwenye nyumba ako wapi ukienda kutembelea huko.
Mwenye nyumba. Si mimi nilikuwa naambiwa mtoto mwenye aliachwa akiwa mdogo ndiye analinda. Sio mtoto ndiye alikuwa analinda. Na nyumba aliachiwa kila kitu. Hata I could come there na ndio nikakutana na huyu. Huyu ndiye akaniambia ni anko ya huyu mtoto.
So alikwambia she was employed kuangalia mtoto. Na wewe ukaingia tu box kiujinga.
Na tukawa mabeshte.
And you just believe the story, si ndio?
Sasa mimi ni malaika, mimi ningejua aje? Si mimi hiyo ndio niliambiwa.
Sasa hii unajifanya venye wewe ndio ungejua kila kitu.
We nyamaza, unajua nimetoka sasa kukufanya bubo na umeongea tu saa hizi.
Hebu tulia.
Si ulikuwa unataka logbook.
Juzi
Si ushapewa logbook.
Bro, tulia, tulia,
Ni nini?
wewe si ulikuwa bubu?
tulia, tulia. Tulia bro.
Umesha
Tulia.
Hapana, sipendi venye Naomi anajifanya venye yeye ndio anajua kila kitu.
You forget things very easily.
Tulia, tulia tu.
Ungekuwa unajua kila kitu, ungejua ni mtoto wako kabla ufanye
Yes, I know it's all. Yes, I know it's
Tulia,
ile mambo
all. So what's
Wewe
tulia bro.
your
dawa
ulifanya na yeye.
problem?
yako.
Wewe mzae tulia. So tufanye hivi.
Mtu wa rika yako bado bangi tu imejaa kichwa.
Usinionyeshe hizo vitu unanionyesha.
Tulia, si basi tulie basi.
Uko ati yako na watoto wawili.
Ndugu yangu, lakini hata ukifikiria wale watoto unaona wakufanani.
Wewe George.
Weenda rehabilitation.
Wale watoto wafanani.
Hawanifanani aje?
Watoto wa watu unaita wako.
Kwani wewe kazi yako
Hapana ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu, lakini tuseme tu kweli wale watoto wakufananangi ndugu yangu.
Watoto wa mtu unaita wako.
unajuaje? Leo ndio naona wanifanani.
Unaona venye ule anakufanana wale.
Na mbona ulikuwa unasema mtoto anafanana na ile ndugu?
Na leo hii miaka yote hujaona wanafanana na rafiki yako hii miaka. Hujaona wanafanana na rafiki yako.
Kwani kazi yangu ni kuangalia
Sasa
Leo ndo umeona wanafanana na rafiki yako.
watu. Ukipita kwa njia upatane na watu kama hawa na unaweza kuona
Wewe kijana nyamaza.
Tulia basi Mwangi.
anafanana na watoto wako.
Aya, Mr. Mwangi sasa tulia. So tufanye hivi. So Akinyi alikuambia ako kwa hiyo nyumba anachunga mtoto mwenye aliachwa akiwa mdogo.
Yeah.
Na huyu sasa huyu ndiye alikuwa USA. So ni kama huyu ndiye alikuwa amemwajiri.
Mimi sijui kama yeye ndiye alikuwa USA.
Ni mimi basi umeniona. And that house, as I'm speaking to you, is for sale, sawa?
Okay, kama
So Akinyi is not even there. Na I'm sure hajakwambia. Amekwambia ametoka kwa hiyo nyumba.
mimi aliniambia anakuja nyumbani soon. That's what aliniambia.
Okay, so soon yake haijafika mpaka saa hizi.
So mi sijui.
So gari zingine wewe ndio uko nazo. Unaendeshanga taxi hizo gari zote.
Sio gari zingine, gari zangu ndio niko nazo. Ya huyu ndio nimerudisha.
Gari zako ulitoa wapi pesa ya kununua hizo gari?
Ndio nashangaa hapa.
wewe wacha kuuliza maswali kama hizo. Wewe tukikuuliza ulitoa wapi pesa ya kutumia Frank,
We shut up.
Ngoja,
Tulia, tulia.
utatuambia nini?
ngoja.
What's your problem with my money?
Ona, mimi sitaki kujua kwa sababu unaona logbooks zote, hiyo unaona hiyo gari yenye uko nayo ndio logbook yake, ukisoma ni jina lingine hata mimi sijui kama ni ya huyu, kama ni ya huyu, kama ya usijui, lakini all of them ziko kwa jina ya bibi yangu.
Kizungu mingi.
So hata kisheria gari ni zetu, gari ni zangu na ni za watoto wetu.
Okay, we'll see how it goes. No, let me see that Akinyi niambie hiyo pesa alitoa wapi. Since unamdefend sana.
Tulia tu kwanza.
Si akwambie, sisi alishatuambia, sisi tunajua pesa, amwambie yeye mwenye ajui pesa alitoa wapi.
So Akinyi ameolewa mara karibu tatu.
Na nani
Si huyu ni bwana ya Akinyi?
huyu? Bwana Akinyi huyu anaweza kuwa bwana Akinyi huyu.
Huyu pia alikuwa anamkatia ama hujui? Hujui walikuwa na yeye pia.
Bro.
Bro, ndio maana nimekuambia mimi sikujua au kuniambia Akinyi ni bibi yako.
Mwambie ukweli, mwambie ukweli.
Lakini hata si ati tulikuwa
Bro.
Sasa sauti imekuja chini, sauti imekuja chini.
tulikuwa tunakatiana na Akinyi.
Mbona unarudisha sauti chini sasa unajifanya hapa ati oh, rafiki yako gani?
Huyu ni rafiki yangu, huyu si kama wewe.
Na hujamwambia vile ulikuwa unafanya.
Makosa yenye iko mimi na rafiki yangu hakuniambia Akinyi ni bibi yake.
Mwambie. Wewe ni mgonjwa.
Mimi nilikuwa nasaidia, unaona huyu ndugu yangu hana nguvu.
Guy.
Bro.
Bro.
Ndio hiyo.
Nilikuwa nasaidia ndugu yangu.
James usijamu bro.
Watu wa kujifanya werevu, si ulijiona mwerevu sana.
Na
Bro.
Your friends.
nilikwambia wewe ni mgonjwa ukakataa.
Bro.
Makosa yenye rafiki yangu alifanya hakuniambia Akinyi ni bibi yake.
Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja. Na ulila sikiza, sikiza, ngoja kwanza.
Wakati nilikuwa nasaidia ndugu yangu,
Ulilala na Akinyi?
Ndugu yangu Akinyi alikuja kwangu akilia.
Huyu ni ndugu yako.
I mean rafiki yangu Akinyi alikuja kwangu akilia.
Eh.
Akiniambia venye ndugu yangu hana nguvu ya kiume, anataka kumwacha.
Hii ni kuchanganyikiwa. Hii hata si vitu ya kusikia.
Sasa unajua mimi niliangalia familia yetu imekuwa na maibu mingi sana ndugu yangu.
No, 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 bro. No, hiyo haingefai. Kwani sasa sikiza.
Sasa wewe hukuniambia Akinyi ni mtu wako.
Mimi nilikuwa nakuja home, si ndio?
Nyinyi wote mmechanganyikiwa.
Ni ungeniona bedroom nikiwa kule. Kwani mtu anaweza kuwa na dada yake bedroom?
Sasa mimi hukuniambia Akinyi ni bibi yako. Juu mimi Akinyi nilikuwa najua ni bibi ya huyu ndugu yangu.
Ah, bro, hapo umenikosea. Hapo hapa.
Hiyo ndo makosa ulifanya rafiki yangu, ungeniambia Akinyi ni bibi yako.
Ah.
Singefika pale. Juu mimi nilikuwa nasaidia ndugu yangu.
Kama hiyo inakuuma, hadi ule amelala na Akinyi, hadi ule mwenye ule Mwangi akoko kwa kona amelala na Akinyi.
Wewe usiongee na huyu.
Mimi sijalala na Akinyi kwa sababu yako.
Umelala na mama yako. Hey. Mimi
My God.
Si ni juu ya ujinga yako.
nilikushika.
Hii
Haya.
Nilikushika nikakupeleka kwa hiyo room.
mdomo mrefu acha.
Sawa, so tufanye hivi ndio tukiweza kusolve maneno vizuri, tulete Akinyi hapa, si ndio? Mimi nitaleta Akinyi hapa. So mzae, wewe umesema watoto ni wako na wewe unasema watoto ni wake, si ndio?
Guy.
Watoto ni wangu.
Sa kama hiyo story itashindikana, tutafanya DNA.
Hii mambo ya makaratasi mnaleta leta hapa sijui.
Hao watoto hata tuko sure aje mmoja si wa George.
This is a confused family.
Ndio nashangaa hao watoto hata wanaweza kuwa George.
Jojo, wewe kuna mtoto na Akinyi.
Mimi sina mtoto wote.
You don't even know. Utajuaje? Utajuaje? Wewe uko sure aje umefanya DNA? Wewe mwanaume wewe umefanya DNA ukajua watoto ni wako?
So bro,
We, wacha kuniongelesha.
Anyway, me I'm here after my logbooks.
ngoja. Huyu sawa.
That's your problem with that Akinyi.
So bro, wewe kama ulioa Akinyi na huku kuwa unajua, yeye alikudanganya anafanya kazi.
Huyu ni bibi nimeoa tukiwa vijana.
Yeye alikudanganya anafanya kazi huko eti analea mtoto mwenye aliachwa mama yake akaenda USA, kumbe ameolewa huko. Wewe ulikuwa unajua hivyo. So anakujanga na kusalimia once once juu ako job.
Hey. Yeah, she's been coming home.
Haya sawa basi. So ile siku yenye huyu alikuja one week kwa hiyo nyumba, huyu alikuwa wapi? Anananga wapi?
Mwangi hakuwa, babangu hakuwa, jua unajua yeye travel juu ya kazi and such, so yeye hakuwa.
Oh.
So mimi ndo nilikuwa.
Eh. So aleta huyu akakwambia ni brother yake.
Alikuja tu akaniambia brother yake. Sasa mimi nilikuwa nashangaa, brother tena mnaenda kwa room kuongea?
Na mbona hukuuliza?
Aya ni sawa. Sawa.
Unashangaa tu.
Square bro. Mimi hiyo inanihusu wapi mimi unataka
Ngoja.
Lakini Akinyi ni kama mama yako.
niulize? Na inanihusu wapi?
Tulia.
Si ni brother yake, ni mtu na brother yake.
Sikiza. Sikiza. Sikiza.
Ai, hata wewe pia unakaa tu baba yako.
Eh?
Mimi naingililie wapi?
Kwa kifupi James amekuwa maid wangu.
Mm.
Si amekuwa akinitunzia watoto.
Mzee, mzee.
Usijaribu kunichezea.
Ndugu yangu, heshimu miaka
Kama
Ngoja wewe.
yako.
unakaa na watoto wangu,
Utapigwa ndugu yangu.
Tulia.
napigwa aje?
So wewe wakati ulikuja kwa hiyo nyumba Akinyi alikuambia huyo ni nani?
Huyu hata alipita pita tu, mimi sikuongea na yeye.
Hukuona mtoto mwenye aliambiwa alikuambia eti ndiye ameachwa akilea?
Aliniambia ni mkubwa, so me okay, I didn't want to know, maybe I presumed ni yeye ama sio yeye, lakini mimi nilienda kuona bibi yangu.
Wa, so unaona so hizo.
Alafu gunia mtu anakuja hapa kuniambia sijui nini.
Uliza rafiki yako. Hajakuambia mambo yote.
Aya tulieni sasa basi. Wacha nitafute Akinyi.
Hajakuambia yote huyu. Na niliwaambia mnakaa same.
Rafiki yake amenyamaza.
Siliwaambia?
Msafiree, tafuta Akinyi, wacha akuje.
Huoni rafiki yake amenyamaza?
Wewe unaacha mama yako, ule
Rafiki yake haongei.
George.
Wewe wacha.
unaita mama yako aingie na mtu anasema ni brother yake kwa bedroom.
Uko na point moja tu, point moja tu.
Haufikiri? Mtu anakula bibi ya rafiki yake hata
Sasa wewe umesema huyu alikuambia ni best yake.
Shida iko tu hapa, rafiki yangu hakuniambia Akinyi ni bibi yake. Unaona? Hiyo ndo sikujua.
Lakini bro, ungefanya hivyo.
Sawa bro, so wewe.
Kwa sababu wakati nililala na Akinyi niliwaambia vizuri sana, nilikuwa nasaidia ndugu yangu. Alipoteza bibi wa kwanza, asipoteze bibi wa pili.
Unanisaidia nini?
Unaona?
Kwa hivyo unataka kusema watoto wawili ni wako?
in the process
Ndugu yangu, mimi sijui kama ni wako ama si wako.
Hao ni wako?
Wewe inaonekana hata uko na mashida mingi kushinda hata hiyo.
Wewe una shida.
Hey bro, lazima tuende dini, labda utanisaidia kulea wewe. Kwa sababu sasa sijui hata siko sure kama watoto wote ni wangu.
Muache kujigawa watoto wangu tafadhali. Muache kujigawa watoto wangu.
Ah, we mzee.
Wewe nimekuambia hao watoto hata sidhani kama ni
Usinitishatishe, usinitishatishe.
Aya,
wako ndugu yangu.
Wewe unijui vizuri.
so tufanye hivi.
Usinitishatishe.
Aya Mwangi tulia tu. Tuta confirm.
Mzee, umejua mimi naweza fanya kichwa chako kipatikane kwa lake.
Wacha. Unatisha tu na nyoka imekufa. Unanisikianga kwa radio, hujaniona kwa TV. Nitakukalia we. Cheza na mimi.
Aya sawa tutulie hivyo.
Debe tupu wewe.
Bro, acha nilete Akinyi.
Ah, mi hata hizi kesi sasa sitaki. Mimi hizi kesi sitaki.
Kuna shida iko hapa lazima tufuatilie tujue.
Mimi tufanye hivi. Mimi kitu nasema tufanye hivi.
Mm.
So mimi sikuwa hapa. Mimi muniache tu kabisa.
Watoto uko na wao inaweza kuwa si wako.
Mimi niko kwangu, niko na watoto wangu. Kama sio wangu, wenyewe wakuja wawachukue. Mimi muniache na mali zangu polepole, mimi niendelee na maisha
Una
Hata hiyo mali sio yako.
yangu.
mali zako. Na mali zako zipi hizo?
ndio kwa maana tuwezi kuacha juu mali uko nazo si zako.
Evidence uko nao wapi?
Hiyo watoto una claim ni
Wewe
Nini naonyesha sio zangu?
wako, ni wa mtu mwingine.
Nini naonyesha?
Ndio kwa maana tunataka huo Akinyi aletwe ndio ujue hiyo mali
ulisema bibi ni wako.
Nini naonyesha?
sio yako. Si tulete huo Akinyi ukiwa hapa ujue hiyo mali sio
Umejua?
Wacha tumulete basi, wacha tumulete.
yako.
Lakini kwani hiyo mali mkono haijawatosha?
Ngoja.
Ni yako.
Kilia bro.
Kwani wewe ulitafuta?
Sawa, wacha tumulete.
Si mtosheke na yenye mmepata.
Kwani ni yako?
No.
Tutosheke, si tunataka mali yetu.
Tunataka kila kitu, kila kitu.
Mshapata nyumba, mshapata logbook. Mnataka nini?
Kila kitu lazima irudi.
Na George nikuulize, mali tunaitisha si yetu.
Ama kazi iliisha huko? Uko na
Mali tunaitisha si yetu.
George, bro, bro.
madeni huko majuu unafaa ulipe.
Whether iliisha ama haikuisha, what's your problem?
Ngoja.
All we want is our things.
Sikiza,
Mbona unasumbua maisha
Bro.
What
ya watu hivi?
sikiza, sikiza, sikiza.
belongs to us.
Tulia Naomi.
Mimi nyumba ambayo nimejenga, nimejenga kwa pesa nilizokuwa nafanya taksi nikijenga.
Hizo taxi hizo gari umesema ni za bibi yako, si ndio?
Okay.
Hizo gari ni si hata za bibi yangu.
Eh.
Bibi yetu
Wacha bibi yako akuje akuambie hizo taksi ni za nani.
Exactly. Wacha akuje.
Wacha akuje akuambie taksi ni za nani.
Eh, exactly. Si ndio? Haya.
na kuambia bwana yake ni nani?
Sawa.
Oh, you're still fighting for that woman. Seriously.
Chana hao.